Faith Kipyegon aliibuka bingwa wa Olimpiki wa mbio za mita 1500 mjini Rio akiwa na umri wa miaka 22. Atatetea taji lake mjini Tokyo baada ya kumkaribisha mtoto wake wa kwanza miaka 3 iliyopita.
Kwangu Aline amekuwa baraka kwangu na pia kwa familia yangu. Imetupea sisi, mimi na baba yake tung'ang'ane maisha ili akuja apate maisha mzuri. Kwanza hii kwanza ninasema mommy. Saa hii kuelekea kule Tokyo naenda kama mzazi, Mama Aline. Aline ameni encourage sana niende kung'ang'ane kule Tokyo. Na I hope nitafanya the best na nita dedicate hiyo medal kwake as her mom.
Wakati wa mashindano ya dunia ya mwaka 2019, Kipyegon alikuwa kati ya wanariadha wengine kama vile Allyson Felix na Shelly-Ann Fraser ambao walikuwa wanarejea kwenye mashindano baada ya kujifungua. Felix na Fraser walitoa dhahabu huku watoto wao wakiwatazama uwanjani. Faith alitoa medali ya fedha.
At least tulionyesha wamama wengine kuwa kukua kwa mbio na also kwenda maternity leave haiwezi kukuzuia kurudi kwa mbio. Kila mtu hukuwa na tension kama huyu mwanariadha atarudi tena akiwa maternity leave, na nimerudi nikiwa strong, na I hope my fans walikuja wakaona kila kitu ni possible kwa life.
Kipyegon atashiriki michezo ya Olimpiki akiwa na matumaini ya kuandikisha historia kama mwanariadha wa pili barani Afrika kutetea taji la Olimpiki baada ya kujifungua, kama alivyofanya Mkamerun Francois Mbango. Mkenya Eunice Sum alifanikiwa kutoa dhahabu ya dunia licha ya changamoto za kujifungua akiwa angali mchanga.
Mimi nilipata mtoto wangu nikiwa bado mdogo. Nilikuwa nimehofia hata kuwa maybe hata sitapata kazi, maybe hata sitatoka kutoka kwa hiyo village yetu. Ilinichukua tu nichukue ile courage ya kusema lazima nipate hiyo kazi.
Ndoto yake katika riadha iliwekwa hai kupitia usaidizi wa bingwa mwingine wa dunia Janeth Chepkosgei.
Juu maana nilikuja akanisaidia, akanipea, yeye ndio alinipea facilities ya kwanza, akani encourage, hata akaniambia utamake, vile nimekuona wewe ukikimbia utakuwa mwanariadha shupavu.
Kupata mtoto sio mwisho wa maisha. Nimepata hata wakimbiaji wengine wakikuwa na mimba wanaenda kujificha ati wako na injury, wako na nini. So ningependa tu niambie hakuna kuficha, it's life na ni lazima ufurahie.
Urafiki kati ya Sum na Janeth umekuwa nguzo muhimu katika malezi ya watoto wao na zaidi ni urafiki wa kufaana.
Ni mara mingi sana nimeweza kuacha mtoto wangu na Janet na sina hilo hofu kuwa msichana wangu ako aje. Niko comfortable hata nikienda race huko nitakimbia mzuri.
Tumekuwa more than friends ya sisters.
Wawili hawa wanaamini ni muhimu kwa wanariadha kutafuta jinsi ya kuungana na kusaidiana kupata usawa katika mashindano na malezi.
Tukiwa na hiyo Mothers Club actually in sports itasaidia wale wengine wenye wamepata watoto wakiwa wachanga juu wataona kama fulani alirudi, hata mimi nitarudi na ningependa nikuwe kama fulani.
Kwa sasa Sum anajiandaa kushiriki Olimpiki yake ya tatu. Mwanawe anampa msukumo wa ajabu.
Mtoto wangu ananisaidia kwa kunipa motisha, kunipa nguvu hata ya kuamka tena, ile ya ku work extra hard. Sometimes tunaongea hata na yeye, unajua yeye si mtoto tena. Ni ile kuna mambo tunaongea hata na yeye, unaona hata hapa kuna point ananiambia ujikaze kabisa. So naona ananipea hiyo challenge, ananipea hiyo moyo, ananitia nguvu like ni work extra hard.